Jambo wapendwa, jambo jambo. Leo tutajifunza neno hili ndogo ili kwamba liweze kutufundisha kwa ajili ya kutokujilipizia kisasi, ila tumwachie Mungu mwenyewe ambaye ametuambia kwamba kisasi ni chake. Alijua tukijilipizia sisi wenyewe tutatenda mambo yasiyofaa. Yeye ajuaye namna ya kulipiza kisasi, kutulipizia kisasi, tumwachie kisasi hicho aje atulipizie nayo ili tusiweze kujichafua. Tutaangalia neno hilo ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuangalie namna watu wa Mungu, namna wanavyoteswa kwa ajili ya Kristo Yesu. Watu tunapoteswa kwa ajili ya Yesu, yatubidi tuweze kumwachia Mungu mwenyewe atulipizie kisasi, kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Alituambia tusilipize kisasi, ingawa vya kutuumiza ni vingi. Bwana ametuambia tusirevenge, tusiweze kurudisha kisasi, bali yeye anayejua kutupigania na kutushindia na kuweza kurevenge au kulipiza kisasi hicho, yeye ndiye atakayejua namna atakavyolipiza kisasi kwa wale wanaotuudhi, kwa wale wanaotutesa na kutusumbua na kutuudhi. Bwana Yesu atusaidie ili tusijilipizie kisasi, bali tumwachie mwenye nacho Mungu atulipizie yeye mwenyewe. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura 6 mstari wake wa 9. Sura 6 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura 6 mstari wa 9 hadi 10. Neno la Mungu linatufunza na kutuambia hivi: na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Amen. Bwana tusaidie sana. Hii ni haki ya watakatifu kumwambia Bwana awatetee, awalipie haki yao, awalipie kisasi cha damu yao kwa kuchinjwa. Kila siku watu wa Mungu wanachinjwa. Kila siku watu wa Mungu wanachinjwa kwa ajili ya ushuhuda wao wa Mungu. Wanateswa kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Kila wakati tunapewa dhiki, tunapewa mateso, hata na wengine wapendwa wetu wanatupa dhiki na mateso. Unajikuta unavuja damu ndani kwa ndani, ingawa unatembea, lakini unakutana uko unavuja damu kwa ajili ya maneno waliokuchinja nayo, kwa ajili ya matusi, kwa ajili ya kuumizwa na kupigwa kwa ajili ya Kristo. Sasa haya mateso yote, ati nikaona hizo roho za waliochinjwa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya kuweza kulinda ushuhuda wake asiweze kuuchafua. Ati nao wakalia wakasema, E Mola, mpaka lini? Mola mwenye haki, mwenye kweli, hata lini? Mpaka wakati gani kutokuhukumu wala kupatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Hii ni kulipiza Mungu, ni kumlipisha Mungu kwa ajili ya kututendea na kutulipishia kisasi. Tuangalie sasa Ufunuo naye anatuambia ati kwamba hata wakati gani Mungu atashuka, Mungu atakuja kwa hawa wanaotutesa kwa ajili ya Kristo. Hata siku gani sasa Mungu atakuja alipize kisasi? Bwana tusaidie sana kwa ajili ya haya mateso ambayo Tupatia na dhiki. Neno la Mungu linatuambia hivi katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 125 mstari wake wa 3 unasema hivi: kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Hii ni maana kubwa ambayo inamtuma Bwana na kumsababisha aje atupiganie haraka, aje atutetee kwa wepesi. Ati fimbo hii ambayo inakaa zaidi ya uzalimu kwa ajili ya wenye haki, aseme haitazidi tena, haitaendelea, haitakaa, haitabaki kwenye maisha yetu, ili mradi tu moja, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye uovu. Bwana hataacha kwamba tuzidi kupondwa na kupondekana na kuteswa na kunyanyaswa. Hataachilia hivyo, ili kwamba tusije tukajivumbua, tusije tukasema okay, kwa sababu Bwana amekaa kimya, acha tusimame tujipiganie sisi wenyewe, acha tusimame tuweze kujilipizia wenyewe kisasi, acha tutetee damu zetu sisi wenyewe, acha tujitetee na kujipigania, acha sasa tujilipizie kisasi kwa sababu Bwana hakujali. Aseme Bwana nasema ya kwamba fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Wenye haki wasije wakathubutu kunyosha mikono yao kwa maovu. Bwana tusaidie sana. Hii ndiyo maana kubwa na sababu kubwa ambayo inatuma Bwana kuja kututetea na kutulipisia kisasi kwa uwepesi na kwa uharaka, ili tusije tukarevenge wenyewe, tusije tukajilipizia wenyewe kisasi kwa ajili ya mchoko. Kwa ajili mtu anapochoka huwa anafanya basi vyenyewe anajisikia tu. Lakini Bwana ametuambia ya kwamba tusichoke, atakuja yeye mwenyewe aondoe hivi ambavyo ni vya udhalimu, ambavyo vimetukera na kututesa na kutuchosha, ili tusije tukakengeuka, ili tusije tukarevenge, ili tusije tukajilipizia wenyewe kisasi na kuacha maagizo yake. Hili ndilo litatuma Bwana na kuja aweze kutufanyia wepesi, ili tusije tukagusa yaliyo maovu na kutaka kujilipizia wenyewe kisasi. Tumalizie neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 9 mstari wa 6. Tusome tuangalie neno la Mungu linasema aje kwa ajili ya hao waovu, namna watakutwa na mauti. Ndio maana inatubidi tujiepushe na maovu tusije tukapatwa na balaa. Ufunuo wa Yohana sura 9 mstari wake wa 6 inasema hivi, tuangalie sasa inasemaje. 6 inasema, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona, hawataiona kamwe. Amen. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Mwana wa Mungu, jihadhari, wakati huu utakuwa mgumu sana. Leo watu wanatamba kwa ulimwengu, watu wanafanya namna wanavyotaka, wanadhihaki watu wengine, wanaona watu wengine hawana mafaa, wao ndio wanafaa, wao ndio wanafaidi. Lakini sasa usisahau mwili huu unaotudanganya utaoza, hautaingia kwenye uzima wa milele, hautaingia mbinguni, utabaki hapa hapa. Ndio maana inatubidi tusijali sana mambo ya mwili, tusijali namna tamaa za mwili zinavyotuongoza na kutuelekeza kuwafanyia wengine maovu. Maana ipo siku ambayo inasubiria hapo mbele, hata kama haujaiona leo, hata kama haujawahi kuiona katika maisha yako, lakini inasubiri nayo inafanya kasi, inakuja haraka sana ili iweze kutimia na kufika. Eti wanadamu siku zile watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Imagine leo mtu iko naogopa kukufa. Kila mtu anaogopa kifo, kila mtu anakimbia kifo. Ukisikia hatari ya kifo, unapita na kimbio na wahi kile kifo kabla hakija kupata. Na huku kwenye vichwa vyetu na kwenye akili zetu tunajua ya kwamba Biblia inasema mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke kufa atakufa. Lakini tukisikia hatari ya vita, hatari yoyote inaleta kuhatarisha maisha, mara moja tunakimbia, na huku tunajua tunabebana na kifo. Tutakufa tu, hata tukiishi miaka mamia tutakufa tu, sababu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima kufa, atakufa. Angalia sasa hii siku ya hatari, siku hii inatisha. Eti watu siku hizo watatafuta kifo, watakikosa. Bwana tusaidie sana. Watatafuta mauti, hawatayaona. Nini yenye tawaelekezea kutafuta kifo? Machungu yatakuwa mengi, machungu yatakuwa mazito, machungu yatakuwa yenye kutisha, mpaka mtu atatafuta akufe asione hayo machungu. Ati kifo nacho kitamwambia I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, usiniletee makubwa. Aseme kifo kitakimbia. Sasa angalia, tukisikia vita, mtu anakimbia kwa kuhifadhi maisha yake. Ukisikia hapo kuna jambo baya, unakimbia na kujikwepesha ili uweze kulinda maisha yako, ili uweze kujitunza. Nini ambayo sasa hii ambayo Biblia inatuambia itasababisha watu kutafuta kifo? Nacho kifo kwa wakati huo kitakuwa kimepiga swata, kitakuwa kinakuona, kinakimbia, kinakuhepa. Leo kiko kinatafuta mwanadamu, kifo kiko kinatafuta wanadamu, wanadamu wanakikimbia, kinawafuata na mpaka mahali wamejificha. Unaona, ukikimbia vita, unafika fasi, unakufa aidha kwa accident, unakufa aidha kwa maradhi, unakufa aidha kwa njia mbalimbali. Lakini siku hiyo utamwambia kifo, njoo, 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 njoo unisaidie nipumzike. Aseme kifo nayo itakataa. Bwana tusaidie, tulinde mioyo yetu jamani, tuepuke kila aina yote na kila hali ya uovu, ili Bwana akatuokoe kwa hizi siku ngumu ambazo zinakuja, ambazo watu watatafuta mauti hawatayaona, watatafuta wakufe wasione dhiki hizo na mateso hayo, lakini kifo nacho kitakuwa kimefumba mdomo na kushiba na kusema hamna, hamna hapa vya kuuana. Bwana tusaidie, tukeshe, tuombe, tushinde katika mapito yote tunayoyapitia. Tushinde Bwana, tupatie nguvu ya kupiga vita vilivyo vizuri kama Paulo mtumishi wa Mungu alivyopiga vita vizuri. Tupige na sisi vita vizuri, imani tuilinde, tuitunze, mwendo tuumalize salama. Bwana atubariki, Bwana awe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amani ya Bwana iwe pamoja na sote kwa ujumla. Amen. Leo tunakwenda kusoma neno hili ambalo ni dogo, tutakwenda kulisoma na kuzungumza kwa machache tu kwa ajili ya kuonyeshana hali ya udhaifu wakati mtu anapojikuta yupo katika kipindi cha udhaifu. Tutaangalia neno ambalo linatuelekeza na kutuambia kwa uwazi kwa ajili ya udhaifu, ili kwamba tunapokutanana na hali ya udhaifu tusizoofike sana na tusiwaze mengi na kujikatia hukumu kwamba Bwana ametuacha, Bwana amegairi, Bwana ametufukuzia mbali, Bwana ametutupa. Hata katika udhaifu Bwana hutuinua na kutusaidia na kutuamsha mara tena. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura 12 mstari wake wa 9 wa 9. Neno la Mungu linasema hivi, Wakorintho wa pili mstari wa 12 mstari wa sura 12 samahani, mstari wake wa 9.
Neno la Mungu linasema likituambia hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana tusaidie sana. Twayaweza mambo yote katika Yesu anayetutia nguvu. Hata katika madhaifu Bwana hutuinua. Neno la Mungu limetufunza na kutuambia hivi, eti naye akaniambia, hata kama uko katika hali ya udhaifu usikate tamaa, ati neema ya Mungu bado ikingali pamoja nasi, yatutosha hii neema ya Mungu. Maana uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Bwana asifiwe sana na Bwana tukuzwe. Hata katika udhaifu uweza wa Mungu hutimilika na kutukuka humo. Ndio maana anatuambia kwa neno lake ya kwamba wakati tunapojisifia na kujiona kwamba sisi tuna nguvu, lakini Bwana akikuonyesha namna anavyotuona, anatuona tuko wadhaifu. Tunapojiona macho yetu yakituonyesha kwamba tunavaa, tunajifunika, tunajistiri, tuko sawasawa, macho ya Bwana yakija kutupekua na kutuchunguza, anatukuta tuko uchi, utupu. Bwana aonavyo ni tofauti na jinsi tuonavyo. Tunapojidai kwamba tuna nguvu, Bwana akija kutuchunguza anatukutana tuko dhaifu. Bwana napoona tumejisifu kwamba tunajua sisi ni wajuzi wa mambo mengi makubwa, anapokuja kutuchunguza na kutucheki, anakutana sisi ni wapumbavu, hatujui hata kitu chochote, maskini ya Mungu. Tunapojidai kwamba sisi tumeeneza, tuna utajiri, yani tuna mali, ati Bwana akituangalia anatuona sisi ni maskini wa kutupa. Bwana Yesu atusaidie sana na atutie nguvu. Neno la Mungu limetufunza na kutuonyesha ya kwamba tujue kwamba neema ya Mungu inatutosha na tuitunze na kuilinda hii neema. Ati maana maana uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Basi vilivyo vidhaifu Bwana huviinua. Wasiosoma Bwana huwaelewesha mambo ya ajabu ambayo wasomi hawajui. Amesema kwa neno lake ya kwamba ndiyo maana Bwana akavinua vilivyo vinyonge na dhaifu, na akavitia nguvu na kuvitukuza na kuvijulisha mambo ambayo wasomi wa ulimwengu hawajui. Naye anasema tena kwamba maana uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Bwana hataki tuchangie utukufu wala sifa na yeye. Hata katika udhaifu Bwana hutuinua ndani ya ule udhaifu na kutuinua na kutuweka juu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu. Nisije nikajisifu mimi ni mwenye nguvu, mimi ni mtaalamu, mimi ni mjuzi, mimi ninajua mambo kadha wa kadha. Lakini sasa tukifanya namna hiyo, tutakuwa kama vile tumezishusha nguvu za Mungu na haitaleta utukufu kwa Mungu. Bali Biblia imetuambia ya kwamba basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu. Bwana asifiwe sana, na Bwana atutie nguvu, atusaidie, ili tunapokuwa katika hali ya udhaifu tufurahie Mungu tu, ikiwa kama tungali tunamheshimu ndani ya mioyo yetu. Maana amesema kwa neno lake katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa 3. Acha tuangalie neno hilo linasemaje. Zaburi 125 inasema hivi kwa mstari wake wa 3, inasema hivi: kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fumbo la mwenye, juu ya fumbo la mwenye haki. Wenye haki wasije wakafanyaje? Wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Basi Mungu atubariki na Mungu atutie nguvu na Mungu atusaidie. Hili ni neno Ndogo tuliona tuchangie kwa siku ya leo. Bwana tubariki sote kwa ujumla. Shalom, shalom. Bwana awe nasi.